Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost ameposti picha za Sheikh Abdulrazak Salum, ex husband wa kwake Diva the Boss, akiwa na mke wake mpya kibinti kile kidogo kile ambacho Diva the Boss alienda kumshtakia Sheikh Abdulrazak Salum kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima na kumwambia kwamba Dorothy Gwajima, mheshimiwa mama, kuna huyu mtu ameoa mtoto chini ya umri wa miaka 18. Lakini Sheikh Abdulrazak Salum akasema hapana, yule mtoto ana miaka 19. Naona bwana Diva the Boss anasema yule mtoto ana miaka 17. Hatari kweli kweli. Kwa hivyo kumekuwa na ugomvi kati ya Diva the Boss pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum, wamerushiana maneno sana, na haka kabinti bwana na kenyewe kamaamua kuingilia kati. Kwa hivyo na kenyewe bwana, kuna voice ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti kwenye app yake huko, ambako hako kabinti bwana kamefunguka kamemchana kweli kweli Diva the Boss kwamba akae mbali, achane na mwanaume wake. Imemchana huyu shangazi, amemchana bibi. Sababu Sheikh Abdulrazak Salum anamuitaga Diva the Boss bibi. Kwamba bwana mabibi bwana kuwa nao katika mahusiano ni wanazingua hatari. Kwa hivyo aka kabinti kanasema Diva the Boss akae mbali na mume wake. Amwache kabisa mume wake afanye maisha yake. Sasa kwenye comment section baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kusema mke wa Sheikh Abdulrazak Salum amefunguka kwa mara ya kwanza. Akaja akasema kwamba tunaoshindwa kulipia tunakosa mengi jamani. Akaja akasema msijali, kila mmoja ataolewa na huyu mganga. Akaja akasema kwamba na akitoka huyo binti ni zamu yangu mimi nimewahi. Akaja akasema kwamba mbona unatutagi kwenye comment jamani? Kwa sababu kwamba usijali nyota, kwamba usijali nyote mtaolewa na huyo mganga. Akaja akasema zamu yako ikifika mdogo wangu au utanishtua. Yakaja akasema pia anasema kwamba zamu yangu ikifika mdogo wangu utanishtua. Yakaja akasema pia kwamba nifundisheni kujiunga wa jameni. Yakaja akasema pia kwamba kampanga ili wapige hela na ili watrendi kwenye ubalozi ujao. So watu wengi pia naona hii kitu wanaizungumzia sana kwamba eti Sheikh Abdulrazak bwana kuna asilimia kubwa kwamba kampanga huyo mtoto, kampanga huyo binti ili wapige pesa. Watu wanamuona Sheikh Abdulrazak bwana ni mtu ambaye anaweza kafanya lolote ili mradi apate hela. Watu wanasema kwamba jamaa ni muongeaji ongeaji kwa kana tapeli yule. Akaja akasema pia kwamba bado hujaposti kwenye app Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba by the way huyu aliandika kwamba kampanga, yani mganga kampanga huyo binti ili wapige pesa na watrendi kwenye ubalozi ujao. Akaja akasema umeona mbali sana ise. Akaja akasema jamani mbona mapema. Akasema kwamba hakuna Abduli kamtuma, kwamba hakuna Abduli kamtuma wale pesa baba Mange. So huyu hapa pia anaendelea kwa kusema hivyo kwamba bwana Sheikh Abdulrazak Salum kamtuma huyu binti ili wapige pesa za Mange. Yakaja akasema oh, kaja kufunguka na uko woi. Sabrina aliachwa kisa kufunguka woi, suni ataachwa na huyo. Haya wapenzi, nauza mchele mia. By the way, huyu hapa anamaanisha kwamba huyu binti kama kafunguka basi suni anaenda kuachwa kwa sababu Sabrina alikuwa pia mwanamke wake Sheikh Abdulrazak Salum sijui. So anasema Sabrina alifunguka na ndo hapo hapo ilikuwa na yeye ndo mwisho wa kuwa katika mahusiano na Sheikh Abdulrazak Salum. So huyu hapa anahisi kwamba pia huyo binti pia na yeye anaweza kaachwa vile vile. Huyu akaja akasema pia kwamba hela kweli sabuni ya roho, mbona mapema sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ila we mpale bwana, eti mke mpya wa mganga. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaume wanaounganisha, kwamba wanaume wanaounganisha jamani, hivi bado hapo siku hizi? Maana tokea nimeanza kutafuta ni mwaka sasa hapa Dar es Salaam sijaona. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba toka weke kwa dirisha miaka umri wa mtu huwezi kubadilisha au tushike mtutu uoni wazichosha, ingia roho ya utu, badilisha hizo pazia. Jamani. Akaja akasema pia kwamba ushaposti kwenye apu, niache kupika nije kwanza apuni, umbea utaniua jamani. Kwa sababu kwamba msijali, kila mwenye ndoto ya kuolewa ataolewa na huyu jamaa. Akaja akasema pia kwamba mfumo wa kuingia kwenye hapo umekuwa ni mgumu sana siku hizi. Huyo mganga dawa ili muingie vizuri unatakiwa kuposti huku huku Insta ili apewe adabu yake mshenzi yule. Yakaja akasema kwamba kama mpaka leo ukitaka kuoga unavua nguo zote aisee, wewe bado sana. Amka tafuta hela. Yakasema kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Kasa kwamba sasa ni kufunguka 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 ni kufunguka tu. Yakaja akasema pia kwamba hatuji tena hatuji. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, nimelipia ila toka nimeanza kulalamika wala sioni msaada. Kwa sababu kwamba mbona bado voice hamna. Yakaja akasema pia kwamba mganga wa mjini, wanaume type za mganga, kwamba wanaume type za mganga ni matapeli hatari, wasaliti Dar es Salaam wamejaa tele. Kwamba haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba wewe asema haki ya Mungu, hebu tusikilize kidogo ili tupate amsha ya kwenda puni. Tupostie Mange Kimambi, tusikilize kidogo. Watu wanataka wasikilize kidogo voice. Eti wanaume type ya mganga wapo wengi kweli kweli mjini na ni matapeli hatari. Ndo sisi hapa. Matapeli hatari. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.